Asante kwa wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza kabisa. Jina langu mimi naitwa Bishop Jilangila na leo nimepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya wasanii ambao toka ameanza mziki yeye grafi yake anachojua ni kupanda tu, na si mwingine anaitwa Foby. My brother, ni aje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ah, Mungu mwema aisee.
Maisha yanaendaje?
Ah, fresh.
Swali langu la kwanza ambalo nataka nikuulize, nataka uniambie kwanza vitu vitatu ambavyo watu hawavijui kuhusu wimbo wa Tuliachanaje.
Kitu cha kwanza biti ambayo nilitengenezea wimbo ambao ndo ilikuwa ya kwanza, sio ile ambayo imetoka. Kitu cha pili kwenye Tuliachanaje ni kwamba ambacho watu hawakijui.
Watu ambacho hawakijui.
Okay, kitu cha pili video tumeishuti masaa kama 4, kitu ambacho hawakijui, na tumeshuti siku moja. Umenielewa? Yaani ukiangalia hiyo video ya Tuliachanaje tumeshuti siku moja na ni ndani ya masaa 4 tu tulikuwa tushamaliza. Lakini kitu cha tatu ambacho watu hawakijui kuhusu Tuliachanaje ni wimbo ambao nimeutengeneza ndani ya dakika 28, yani hata nusu saa haijafika zile sehemu zangu zote kuandika kila kitu. Kwa hiyo ni dakika 28 tu hivyo yani.
Sawa, nataka tuzungumzie kwenye video wakati mnashuti pale.
Yeah.
Kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa ambayo ilipostiwa kwenye page ya Sky. Ulikuwa unakataa kumshika yule video vixen. Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Of course mi kuna cycle yangu ambayo nimejitengenezea kwenye muziki wangu. Yani na watu fulani ambao sichagui rika, na rika nyingi sana ambazo mimi nafanya kwenye na rika nyingi ambazo zinanisikiliza. Mi huwa napigiwa simu na watu wakubwa sana pia kwenye hii nchi na nini, na kuniambia nimeanza kukufuatilia baada ya kwenda AFCON na ule wimbo wa Taifa Stars, lakini kumbe wewe ndo umeimba Kitanda, kumbe wewe ndo uliimba Star, kumbe wewe ndo uliimba wimbo fulani, ulikuwa wapi hapa katikati? Umenielewa? Kwa hiyo nagundua kuwa nafuatiliwa na watu wazito sana wakubwa na nini. Kwa hiyo imenifanya niendelee kuwa na ile nidhamu yangu, kwa sababu hata watu wanaoniambia ni kwamba napenda sana mziki wako, endelea nao vizuri, kwa sababu nyimbo zako tunazisikiliza hata tukiwa na watoto na kuziangalia pia na zinafundisha. So kuna cycle fulani ambayo mimi naitengeneza kwenye muziki wangu ya kiheshima kabisa, ambapo mtu yeyote akitaka kusikiliza mziki mzuri au kuangalia na wanaye, lakini idea kali ya mapenzi, idea kali ya kuliza, idea kali ya hivi, basi utamtafuta Foby. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo nimejaribu kuitengeneza na imekubali.
Labda yule video vixen baada ya kuona umekataa kumshika yeye, mtazamo wake ulikuwaje? Labda alijisikiaje? Labda baada ya hapo mliongea?
Huwezi amini. Ni mtu ambaye mimi namkubali na huwezi amini mimi ndo nilimchagua. Umenielewa? Kulikuwa na competition ya watu wengi sana kuapia kwenye video yangu. Mimi aina ya Vixen ambayo nilikuwa namhitaji ndio yule, kama watu hawajui sasa. Yule ndo Vixen ambayo mimi nilikuwa namhitaji. Kwa sababu nilihitaji Vixen ambaye anajua kudansi, sio tu kudansi zile steps ambazo watu huwa wanazifanya. Umenielewa? Lakini pia kudansi, yani kushake, umenielewa? Aweze kushake. Ndo mtu ambaye nilikuwa namhitaji, lakini awe mzuri na aweze kushake. Walio wengi waliokuwa wananifuata unakuta mzuri appearance lakini hajui kushake. Mwingine anajua kushake lakini appearance yake si nzuri. Kwa hiyo ndo nilimpata yule Momolicious, na ni mtu mnoma sana wenyewe, nafikiri mmeona kitu alichokifanya. Kwa hiyo watu hawajaelewa. Mimi si kwamba nilikuwa nakataa kumshika Vixen au kumkumbatia eti kwa sababu yeye mbaya au hachezi vizuri. Hapana. Nilikuwa nakataa kumkumbatia ni kwa sababu mimi video zangu hata mama yangu anaangalia, hata ndugu zangu wanaangalia, na mimi na heshima sana, malezi pia. Umenielewa?
Ndio.
Lakini pia kuna viongozi mbalimbali kwenye nchi yetu huwa wanasikiliza mziki wangu na wanauangalia. Kwa hiyo si sawa. Unajua kikubwa kwenye muziki ni content na wimbo mzuri. Content unayofanya wimbo mzuri. Kwenye mambo ya video kukaa uchi au sijui nini, mavazi umevaa hivi, haimaanishi kwamba ndio utafanya biashara nzuri. Watu watakuwa wanaiangalia, lakini vipi kuisikiliza na hayo matusi. Kwa hiyo mimi nafikiri tufanye tu content nzuri na muziki mzuri hivyo yani.
Sasa kulikuwa kuna ugumu gani wa kumpata Jay Moe au labda kulikuwa kuna urahisi gani wa kumpata Jay Moe kuwepo kwenye huo wimbo?
Of course, kwanza mimi nimshukuru Mungu, J to the Mo, Mchopanga, Mchops, mtu hatari, more techniques, more flavor. Ana majina mengi sana yule mzee. Bana, it was my dream, ilikuwa ndoto yangu kufanya na Jay Moe. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia way back. Kwa mfano kwenye ile Girlfriend ya TID na Jay Moe. Nilikuwa naangalia ile filamu yao mpaka nalia machozi. Mpaka kesho mimi nitakuwa nikiangalia ile nalia machozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nilikuwa na ndoto naye kufanya naye kazi. Lakini it's like ndoto ni kama nimekutana nayo. Umenielewa?
Ndio.
Wakati mimi nawaza nimfuate Jay Moe, lakini kuna kitu kimetokea. Kulikuwa na conversation kwenye group letu la Mastaa wa Bongo. Pia kwenye group la Bongo Flava, umenielewa? Kulikuwa na conversation za hao ma legend kama kina Bro Sogi, huyo Jay Moe na wengine kibao wakiwa wanani blame, kwa nini upo kimya kwenye game ya music? Mdogo wetu, kwa nini unakuwa kimya? Kwa nini unachukulia poa career yako na nini? So mara zote wamekuwa wakinisema kwenye group mpaka nikaona hey, sasa hapa kweli. Though mimi nilikuwa na malengo ya kurudi, lakini malengo yangu yameenda sehemu nzuri, umenielewa? So nikazama inbox ya brother Jay Moe, tukachati naye, akanichamba kidogo, achia madude mdogo wangu, una uwezo, achia. Nikamwambia so bro, let's do something. Ngoma hii, beat hii hapa. Basi ndo tukaua, ikawa hivyo yani.
Ndo ngoma ikawa imeisha hivyo.
Yeah, imeisha hivyo, tumefanya kwa upendo, tumefanya kwa vibe mwenyewe, yani hivyo kama unavyoona chemistry imekaa hapo kama ambavyo mimi nilikuwa nawaza, umeelewa? Kwa hiyo hivyo yani.
Nataka unitajie vitu viwili tu ambavyo unavikumbuka wakati Jay Moe anarekodi hiyo wimbo mkiwa naye.
Vitu viwili nakumbuka kwa sababu mimi nilikuwa nishafanya, kwa hiyo yeye alikuwa anataka kunionesha, umenielewa?
Ndio.
New generation, umenielewa, na generation yao wao, umenielewa? Kwa hiyo akawa na rekodi ya kwanza, akasema okay fresh, asema yule bro yule ni noma sana, Jay Moe mtu sana. Yani wakati ana rekodi kwanza unasikia, mimi mwenyewe nilivyokuwa nasikia raha yani, umenielewa, jinsi alivyokuwa anatamka maneno, jinsi ambavyo alikuwa ana rap, anabadilisha ile rapping style na nini, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu mnoma sana. So vitu viwili ambavyo navikumbuka ni kwamba alifanya afu akasema haiwezekani, hebu nipe tena, akapewa tena akafanya, umenielewa? Baada ya hapo akarudi huku, kwa sababu mimi nilienda kurekodia nyumbani kwake, of course ana home studio na nini, though mimi na home studio, lakini niliamua kwenda kwake, umeona.
Ndio.
So kulikuwa na watu wengi, wakina Country Boy, kina nani, watu wengi wakati anafanya, wakina Ice Boy, kina nani, watu wengi ilikuwa wanaongelea yani jinsi ukubwa wa Jay Moe au ufanyaji kazi wa Jay Moe, anafanya kazi akiwa excited. So nakumbuka vitu vingi sana, sio viwili au vitatu.
Sawa, unaweza kurudiana na mpenzi ambaye alikuacha?
Yeah. Yes, naweza. Kwa nini nisirudiane naye? Inategemea niliachana naye vipi na tuko naye vipi.
Kuna tofauti kati ya mapenzi na upendo?
Utofauti upo.
Utofauti wake ni nini?
Mapenzi unaweza kumpenda mtu yeyote yule, umenielewa?
Ndio.
Ambaye unahusiana naye, hayo ndiyo mapenzi. Lakini upendo unao uwezo wa kumpenda mtu yeyote hata kama uhusiani naye. Yeah.
Ni zawadi gani kubwa ambayo umewahi kuitoa kwa mpenzi wako alafu mkaachana?
Zawadi kubwa ni huo huo upendo. Sijawahi kumpa kitu chochote chenye thamani zaidi ya huo upendo, kwa sababu upendo una thamani kubwa kuliko kitu chochote. Yeah.
Kwa mfano usingekuwa mwimbaji manake ungekuwa ni rapper.
Mimi hapana, inawezekana nisingekuwa rapper, ningekuwa mwimbaji labda, nisingekuwa mwimbaji labda ningekuwa mchezaji mpira au mbinuka sarakasi, acrobatic.
Yeah.
Yeah.
Unajutia kutokukitumia kipaji chako cha mpira?
Sijawahi kujutia kwa sababu nishakitumia pia na ni furaha yangu ambayo kila siku naendelea kuitumia kwa sababu sijakatika miguu.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ungekuwa unacheza mpira, labda ni timu gani ambayo ungekuwa unacheza?
Barcelona.
Barcelona.
Yeah.
Na ungecheza namba ngapi?
Namba 11 au 7 au 10 kwa sababu hizo zote nazimudu.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Foby unaonekana sana TikTok ni mtandao ambao unapenda sana kuutumia kuliko mitandao mingine.
Yeah.
Mara nyingi hata mimi pia nikiwa naingia TikTok huwa nakukuta ukiwa live pale na unaimba, kuna nyimbo zako ambazo unaziperform live kabisa.
Yeah, yeah.
Kwa nini unapenda sana kutumia mtandao wa TikTok kuliko mitandao mingine?
Ni kwa sababu tunapata hela nyingi sana kuliko mtandao wowote. Yeah.
Sawa, ni peji gani tatu ambazo kila siku ukiamka lazima upitie?
Instagram, YouTube pamoja na TikTok.
Sasa nataka kwa mfano tukizungumzia kwenye upande wa Instagram, ukifungua pale ni peji ya nani ambayo lazima upite pale, yani uangalie ule ukapost kitu gani, labda kuna kitu gani ambacho unataka kujua, labda taarifa nini?
Yeah. Peji ya Ikulu. Yeah, peji ile ambayo ina Ikulu. Peji ya Tanzania, yani inaposti vitu vya Ikulu ya Tanzania, lakini pia peji zingine ni za watu wa serikali tu kama Gerson Msigwa na watu wengine ambao ndio huwa nawafuatilia. Yeah.
Kwa wasanii wenzako hamna peji ambayo unapenda kutembelea peji ya msanii mwenzako?
Mara nyingi huwa naenda kwa, of course, watu wengi sasa ni kwa sababu nimewafollow, so huwa vinatokea, lakini wako ambao huwa kwenye search engine wapo. Huwa na nani Alikiba, umenielewa? Namwangalia sana, lakini pia namwangalia Mondi, lakini pia namwangalia Official Lini, yule mdada mmoja mkali sana yule. Namwangalia pia Ali Scale. Yaani kuna watu wengi nawaangalia kwenye page ya Instagram.
Sawa, wabongo wengi wanaamini sana, yani ukitaka kutoboa kimaisha lazima watoke na wazungu, labda uwe na mahusiano na mzungu. Kwa mtazamo wako unaamini kitu gani?
Mi naamini ukitoka na mtu yoyote yule unaweza kutoka kimaisha kama una malengo naye au una malengo na yeye. So unaweza ukatoka na mzungu na usifanikiwe, lakini unaweza kutoka na mniga mwenzako ukafanikiwa. Na si kila anayetoka na mzungu anaenda kufanikiwa. Kuna wazungu wengine mnatumia wote. Leo umetumia pesa yake, kesho unatumia pesa yako. That's it.
Sawa, ukipata nafasi ya kukutana na mtu mmoja labda mbinguni, ni mtu gani ambaye ungependa kukutana naye na kwa nini?
Mbinguni Yesu. Yaani ningependa sana, yani kwanza ni mtu ambaye nampenda sana na napigaga naye sana story yake ya Mungu, Bwana Yesu. Yaani
Yesu unapiga naye story kivipi Yesu?
kabisa namshirikisha vitu vyangu kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho mimi naamini kuwa naposali naonana naye. Kwa hiyo namshirikisha vitu vyangu. Kwa hiyo umenielewa? Kwa hiyo ninapiga naye story, naongea naye, namshirikisha vitu vyangu, umenielewa? Vitu vingi sana vyangu anavijua na ananisaidia. Yeah.
Sawa. Kwa msanii ambaye ni underground, ambaye anajitafuta sasa hivi, anataka kutoboa, anakutazama Foby, ni mtu ambaye umefanikiwa kwenye muziki. Grafu yako ya muziki toka imeanza ni inapanda tu. Ni vitu gani vya msingi ambavyo anatakiwa kuvizingatia?
Kitu cha kwanza kama ni mwanamuziki anataka kutoboa na ni upcoming artist, cha kwanza Mungu. Umenielewa? Cha kwanza Mungu, cha pili ngoma kali, cha tatu nidhamu, cha nne kujituma, cha tano uvumilivu. Kama wewe ni upcoming artist na unataka kufanikiwa, cha kwanza nimesema Mungu, cha pili ngoma kali, cha tatu nidhamu, cha nne kujituma, cha tano uvumilivu. Sitoweza kusahau kwa sababu ndio nguzo ambazo mimi zimeniweka hapa leo. Sina management, sina nini, lakini hizo ndio nguzo ambazo zimenisaidia. Kwa nini Mungu? Ni kwa sababu yeye ndo anakunyooshea kila kitu. Kwa nini wewe msanii uwe na Mungu na uwe na ngoma kali? Kwa sababu ukiwa na Mungu alafu ukiwa na ngoma kali, hauwezi kushindwa sehemu yoyote. Ukiwa na Mungu, ukiwa na ngoma kali, ukiwa na nidhamu, kila mtu atakuheshimu na atakusaidia. Ukiwa na Mungu, ukiwa na ngoma kali, ukiwa na nidhamu, ukiwa na kujituma, kila mtu atasema, ah, dogo anajituma sana. Alafu ana nidhamu, yes, alafu ana ngoma kali na ni mtu wa Mungu. Lakini ukiwa na Mungu, ukiwa na ngoma kali, ukiwa na nidhamu, ukijituma na ukiwa mvumilivu, kila kitu kinaenda sawa. Kwa mfano, bana Foby, leo interview hautafanya, tutakupa wiki ijayo. Alafu wewe unaanza kususa, unawanunia watu, hauwezi kufanikiwa. Huo sio uvumilivu, umenielewa? Kwa hiyo ukiwa na hizo nguzo tano, trust me or not, unaenda kufanikiwa.
Kwa nini Foby mpaka sasa hivi hana management?
Ni kwa sababu ya mipango tu mbalimbali ambayo mimi nilijiwekea, lakini kuna kuelekea sasa naweza nikawa na management ambayo tukakaa mezani tukaelewana, kwa sababu kwa kiasi kikubwa nimeweza. Umenielewa? Ndoto yangu ilikuwa kutokuwa na management kwa sababu nilikuwa naangalia, mimi huwa nafanya sana research. Kuna wimbi kubwa la wasanii wengi sana kuliko lebo kwenye nchi zetu. Umenielewa? Kwa kama wasanii wengi kuliko lebo, kila nyumba kuna msanii. Kuna wasanii wengi sana. Je, kila mtu atachukuliwa kwenye lebo kusaidiwa? Haiwezekani, si ndio?
Ndio.
So you have to fight by yourself. Fight to the maximum. Alafu management zikikuona zinaweza zikakuchukua. Lakini ukikaa nyumbani ukisema nasubiri management, never, huwezi kufanikiwa. So I just wanted to be an inspiration kwa watu wengi sana.
Umenielewa? Nilitaka kuwa inspiration kwamba you can do by yourself and you can reach somewhere. Umenielewa? Unao uwezo wa kufika sehemu fulani kama ukipambana wewe mwenyewe. Umenielewa? Alafu management zije huko mbele. So nimeshakuwa inspiration kwa watu wengi. Sasa hivi naweza nikafanya kitu chochote kwenye game. Yo.
Kwa hapa Bongo tukisema tukizungumzia zile record label tatu kubwa, labda WCB, Konde Gang na Kings Music. Foby, unaambiwa uchague record label moja pale uingie ufanye nao kazi. Ni nani ambaye ni record label gani ambayo utaichagua na utafanya nao kazi?
Ah, wewe una mitego. Yaani mi of course popote ambapo pana yani popote ambapo pana mkataba mzuri mnono, mimi I can sign na kufanya kazi hapo. Lakini watu hata wakiniangalia, watu wanaweza kujaji kwamba mi nafiti wapi. Umenielewa? Watu wanaweza kujaji na fiti wapi na wakaona, lakini mi popote naweza nikaenda kwenye mkataba mzuri tu.
Lakini wewe yani wish yako mwenyewe kutoka moyoni ni sehemu gani?
Ah, hamna, yani of course okay, ngoja ninyooshe. Unajua si kitu kibaya kusema kitu ambacho kinaweza kunini. Mimi popote pale ambapo kuna mkataba mzuri, nimekuambia naweza nikaenda na nikasaini kama kuna mkataba mzuri, kwa sababu at the end of the day hiyo ni music business. Kwa hiyo siwezi kuchagua sehemu kwamba bana sehemu fulani ndo pananifiti au sehemu fulani. Mimi naona ni sehemu yoyote ambayo kuna mkataba mzuri.
Labda ni masharti gani ambayo yanaweza ukipewa ambao huwezi kufanya nao kazi, kufanya kazi na hizo record label kwa mfano?
Masharti.
Ambayo yakiwepo tu kwenye mkataba, Foby hawezi kukaa pale.
Masharti ya kuishi kama shule au mambo ya kupangiwa sana, yani kwamba yani unapangiwa ile kwamba bana sasa hivi hautoi wimbo au sasa hivi si sawa, ni record label na nini, lakini mimi natamani kuwe na uwazi ule, umenielewa? Label isimamie kwenye mtindo wake, lakini haya mambo ya kufanya zamzam sometimes inawasaulisha wasanii. Kwa hiyo record label ambayo natamani kuwepo ni ile record label ambayo mtu hata unaweza kupambana mwenyewe kwamba hii ngoma nitaisimamia au nitafanya kitu fulani, umenielewa? Kwa sababu unajua kwenye record label kuna kipindi tunawasahau wasanii, sio?
Ndio.
Unakuta mpaka wote waisha, anatoa huyu ngoma anapelekwa, anatoa mwingine ngoma baada ya mwaka mmoja, anatoa mwingine ngoma baada ya muda fulani, ile inawasahaulisha watu. Mi hicho kitu kiukweli siwezi kukipenda sana. Kwa hiyo kama kukiwa na mkataba na kuna kipengele, basi nitawaambia mi naomba niwe nafanya hata kazi zangu mwenyewe kwa kujigharamia, lakini pia nikiwa kwenye lebo.
Sawa. Unaweza kujichimbia kaburi lako ukiwa uko hai. Yaani kama sasa hivi hivi uko hai, lakini kuna sehemu ukaamua kuandaa makazi yako.
Hamna, siwezi. Never. Ni mbaya sana hiyo. Huwezi kujua Mungu amekuandalia nini. Je, kama ananiweka milele mpaka watu wote waishe, alafu nije kwa Yesu wa pili? Sasa.
Sawa, ukiwa na milioni 100 hapa, ni kitu gani cha kwanza ambacho utakifanya?
Kitu cha kwanza ambacho nitakifanya, kwanza nitatoa asilimia fulani kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Hiyo ndio kitu ambayo hata tu sio na milioni 100. Hata nikiwaga nikienda kufanya show tu, kuna asilimia fulani ambayo mimi huwa naikata kwa ajili ya sehemu fulani. Kwa hiyo huwa nachagua maeneo, leo hii nipeleke sehemu fulani, sehemu fulani. So nikiwa na huo mkwanja, kwanza lazima nijenge kituo labda cha watoto yatima au nianzishe kitu chochote ambacho cha kufanya kijamii. Umenielewa? Kwa sababu inatakiwa kujiandalia makao pia kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuulizwa vitu tulivyofanya duniani. So hiyo ni dream yangu sana, kukuwa na kituo cha watoto yatima. By the way, nilikokuwa nakaa huko kuna kijiji kinaitwa Mbesa mkoani kwetu Ruvuma. Kuna kituo cha watoto yatima kilikuwepo, kilikuwa kinasaidia watu wengi sana. Kile kituo huwa natamani kirudi kisaidie tena watu. Ndio maana napambana mimi kile kituo niweze kukirudisha. Niliwahi kuongea na mkuu wa wilaya kidogo, umeelewa, ambaye alikuwepo kwa ajili ya kile kituo, kwa sababu kilikuwa kinasaidia sehemu nyingi kubwa ya watu. Lakini sasa hivi kile kituo hakipo. Umenielewa? Ni kituo lakini majengo yapo pale. So natamani hata nianze kutafuta wadhamini ambao wanaweza kufungua kile kituo cha yatima tena. Sasa mimi nilikuwa naenda pale, nasaidia, nafanya, nilikuwa na enjoy, watoto walikuwa wakiniona wanafurahi. Ah, Uncle Foby, Uncle Foby. Lakini siku hizi nikienda kijijini kwetu kile kituo hakipo, sina hata sehemu ya kutembelea. Kwa hiyo inaniuma roho sana kile kituo kiukweli.
Sawa, nitajie kitu bora zaidi ya pesa.
Kitu bora zaidi ya pesa? Uhai. Yeah.
Ungependa Ruvuma ikukumbuke kwa kitu gani?
Nikumbuke Yaani nikumbuke tu mimi kuwa ni mtu wa Ruvuma na nilifanyaga vitu kwa ajili ya mkoa wangu. Na ndio maana unakuta natengeneza wimbo karibu Ruvuma. Na kuna surprise yao kubwa sana ya mkoa wa Ruvuma ambayo nitaifanya. So naamini itanikumbuka kwa hicho kitu. Yeah.
Sawa, China kuna tambi, Italia kuna pizza, Marekani kuna baga, Tanzania tuna nini?
Tuna mboga za majani, matembele au mlenda. Yeah.
Sawa, ni sawa kumpeleka mpenzi wako mpya sehemu zile ambazo ulikuwa ukienda na ex wako.
Inategemea. Yani unaweza ukaenda naye lakini dai kwa image ya watu wanaweza kukuona huyu jamaa sio, lakini kwa wewe ndo unafahamu. Yeah.
Yaani kwa wewe ndio unafahamu kitu gani?
Wewe ndo unafahamu kwamba kwa nini nampeleka pale. Labda hutaki kuonekana sehemu nyingi mbalimbali na hiyo ndo favorite place yako. Yeah.
Kwa mfano tukiingia ndani kwako pale, labda either ni sebleni au labda ni chumbani, ni picha gani tatu ambazo unaweza ukaziweka pale ukutani na kwa nini?
Picha ya kwanza ni ya kwangu. Naiweka, lakini picha ya pili ni ya bi mkubwa wangu na picha ya tatu ni ya mshua wangu. Hizo picha tatu. Ni kwa sababu wazazi wangu nawapenda sana na wamekuwa wakinisupport kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo sitaweza kuja kuwasahau milele. Yeah.
Picha hizo tatu, si ndio?
Yeah, yeah.
Sawa. Foby, kuna siku tuliwahi kuzungumza nikakuuliza kama unatamani kuja kufanya mziki wa gospel.
Yeah.
Nataka tuzungumzie tena kwa sasa hivi hapa, labda kuna siku ambayo tutegemee kabisa official, yani kwamba Foby anaachia wimbo wa gospel, pengine labda na Obby Alpha, Paul Clement, Joel Lwaga, au labda Foby anatoa kabisa albamu ya gospel, au Foby amehamia kabisa kwenye kufanya mziki wa gospel.
Naweza kusema natamani siku moja niweze kuwa nafanya hivyo vitu kwa sababu ni vitu ambavyo niliwahi kuvifanya. Nilikuwa naimba kanisani na nini na vitu kama hizo, lakini mi kwenye vitu kama hivyo kiukweli ogopa teknolojia. Naogopa sana kusema kitu, namwachia Mwenyezi Mungu. Siku ikitokea basi itatokea. So sipendi sana kujiingiza kwenye ahadi kwa sababu sijui nini amenipangia Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa bwana, mimi nakushukuru sana kwa muda ambao tumezungumza, nimefurahi, imekuwa ni muda mrefu sana.
Yeah.
Nataka utuambie labda chochote ambacho unatamani kushare, mtu ambaye atabahatika kuiona hii interview, atabahatika kuiona hii hapa clip, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia?
Kitu ambacho naweza kumwambia, tupendane. Yaani binadamu si tupendane. Na ulimwengu unaenda kubadilika, yani unabadilika sana. Kwa hiyo wewe kuwa mlinzi wa mwenzio. Wanaume wengi sana wanabadilika, wanapungua. Umenielewa? Dunia inaenda tofauti. Yaani dunia sasa hivi inaelekea kuwa kama jalala. Jalala unajua lina kila aina ya rangi, kila aina ya uchafu unatupiwa kwenye jalala. Kwa hiyo kuna rangi nyekundu, nyeusi, za blue, lakini vitu vyote hivyo vinavyotupwa pale ni vichafu. So dunia ndiko inakoelekea. So usisahau kusali, na unaposali muombee na mtu mwingine pia, usijisalie peke yako. Hicho ndo kitu ambacho naweza kuwaambia watu.
Sawa, unaweza ukatuacha hata kidogo na kapela fulani hivi, itakuwa unyamwezi sana.
Sawa.
Ya tuliachanaje au mimi ni star, yani.
Yeah. Oh baby, mimi leo nataka tuonane. It's been a while tangu tupotezane. I know you know I love you girl, I love you girl, yeah. Najua kuna kosa ulifanyaga kwangu mimi, hakuna kosa nilifanyaga kwako wewe. So what made us separate? Why didn't we go far? E bwana, tuliachanaje? Achanaje, tuliachanaje? Achanaje, tuliachanaje? Achanaje, tuliachanaje? Achana, achana. Yeah.